Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amezuru kaunti ya Nyeri leo katika siku ya pili ya ziara yake eneo la Mlima Kenya. Ruto ambaye ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na maafisa wengine serikalini amesisitiza kwamba hatarudi nyuma katika juhudi zake za kubuni nafasi za kazi kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu na miradi mingine ya serikali.
Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hawa wabunge. Na mimi naambia hawa wabunge sasa, sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe Wamumbi, ukienda kung'ethia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitishe asubuhi na mapema na awache maswali mingi, ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi, nione. Very good.
Sisi tumetoka mambo ya ukabila na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu ya hapa Mount Kenya. Chama ya UDA, mimi ndio naibu wa party leader, na sisi watu ya mlima, shareholding yetu katika chama ya UDA is the largest and that is our party under the President William Ruto. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutakaa kwa hiyo chama nyuma ya huyu rais, tupelekane na yeye vizuri, tumsaidie, tumuombee ndio afaulu.